Ni kweli kabisa, nyakati za likizo watu tunapenda kutembelea maeneo yenye vivutio mbalimbali vya kitalii duniani kwa kurefresh mind. Embu tuzijue sehemu za kitalii duniani ambazo hupaswi kuzitembelea na ukizitembelea unaweza kupoteza uhai wako. Namba 1, Death Valley, USA. Bonde hili linapatikana nchini Marekani. Na katika bonde hili huwa ni hatari kwani ndio sehemu pekee duniani ambayo imevunja rekodi kutokana na kuwa na joto kali zaidi kuliko sehemu yoyote duniani, ambapo joto hilo linakadiriwa kufikia hadi nyuzi sentigredi 56.7. Hapa hata uwe mgumu vipi, joto hili lina uwezo kukausha kutokana na kupoteza maji mengi mwilini. Na watafiti wanasema katika bonde hili binadamu bila maji ana uwezo wa kusurvive kwa masaa 14 tu. Namba 2 ni Danakil Desert, Eritrea. Uhatari wa eneo hili unatokana na kuwa na joto kali, ingawa joto lake sio kali kama Death Valley. Pia milipuko ya volkano katika eneo hili huwa ni ya mara kwa mara ambayo husababisha kusambaa kwa gesi hatari zenye sumu, ambazo gesi hizo zina uwezo wa kuathiri mwili wako na kusababisha kifo. Serikali ya Eritrea imeweka sheria kali na kuwa wanaotakiwa kutembelea eneo hili ni wale wenye experience ya kutosha kuhusu eneo hili tu na si vinginevyo. Mount Washington, USA. Mlima huu unapatikana nchini Marekani. Kwa umbali fulani mlima huu una muonekano mzuri, ila kiukweli sehemu hii ni hatari sana, kwani ndiyo sehemu pekee duniani ambayo imevunja rekodi kwa kuwa na upepo wenye spidi kali kuliko sehemu yoyote duniani. Mwendokasi wa upepo katika eneo hili hufikia mpaka kilomita 327 kwa saa ambayo ni sawa na maili 203 kwa saa. Pia baridi katika eneo hili hufikia hadi hasi 40 degree centigrade. Na upepo katika eneo hili una uwezo wa kuinua vitu vizito ambavyo ni kama mwili wa binadamu. Na kibaya zaidi, barafu nzito na kubwa huporomoka toka juu ya milima. Namba 4, Sinabung Volcano, Indonesia. Eneo hili hupatwa na volkano za kushtukiza ambazo ni za mara kwa mara, na maelfu ya watu katika eneo hili hawana makazi, hivyo maisha yao yote huwa ni porini. Miji na vijiji katika eneo hili vimefunikwa na majivu pamoja na lava nzito, na baadhi ya milipuko ambayo imekwisha kutokea ni mwaka 2010, 2013, 2014 na 2015, pia Februari 27, 2016. Na milipuko hii imeacha wingu zito la majivu angani. Pia gesi zenye sumu zimetapakaa katika eneo hili, na mpaka sasa hakuna anayejua nini kitatokea baadaye katika eneo hili. Namba 5 ni kutoka Brazil. Eneo hili linaitwa Snake Island, yani kisiwa cha nyoka. Eneo hili limejificha karibu na fukwe ya bahari. Pia eneo hili limetajwa kama ni eneo hatari kutokana na kuwa na idadi kubwa ya nyoka ambao ni hatari zaidi duniani, mfano Bothrops. Watafiti wanaeleza kuwa kwa makadirio katika eneo hili, katika kila mita square moja kuna idadi ya nyoka watano. Sasa je, jiulize kisiwa kizima kitakuwa kina nyoka wangapi? Pia kuna baadhi ya stori ambazo zinaelezea vifo vya watu katika eneo hili. Mfano ni mlinzi aliyekuwa akilinda mnara unaoona hapo, ni kuwa alivamiwa na kundi kubwa la nyoka na hatimaye kufa. Serikali ya Brazil imepiga marufuku utalii wa njia ya miguu katika eneo hili, hivyo utalii katika eneo hili hufanywa kwa njia ya maji na njia ya anga tu. Katika sehemu ijayo tutaona sehemu zingine tano za kusisimua zaidi. Pia tutaona Tanzania imekuwa ni miongoni. Sasa je, ni wapi na kuna nini? Usipitwe. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare bila kusahau comment hapo chini. Msimulizi ni Joshua Saimon, director Amunoa.